Asante sana mtangazaji. Sisi kama Wizara ya Afya kwenye maadhimisho haya ya siku ya wanawake duniani tumesema tuje walau na mada moja ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya mama zetu na vijana.
Mm. Mm.
Maanake kauli mbiu inasema ni wanawake na vijana kwa ajili ya haki na afya bora na lishe.
Mm.
Kama Wizara ya Afya nitapenda niongelee kwenye upande wetu wa sera. Sera inahusu masuala ya kina mama na vijana.
Mm.
Vijana kwa maana ya wasichana, kwa muktadha wa hii wiki ama wiki ama siku ya maadhimisho ya wanawake duniani.
Mm.
Kama Wizara ya Afya tuna kauli mbiu ambayo tunakwenda kuilea, ambayo kama sera ya afya na lishe inavyoelekeza. Kutoka kwenye sera nafikiri huwa tunatengeneza kanuni mbalimbali, na kutoka kwenye kanuni tunatengeneza miongozo.
Mm. Mm.
Tuna miongozo ambayo tunakwenda kutekeleza kwa vitendo na kwa uhalisia masuala yanayohusiana na lishe ya mama pamoja na vijana wetu balehe.
Mm. Okay.
Katika sera ya lishe ya kina mama tunaongelea hasa baada ya kuangalia viashiria ambavyo vinatupelekea sasa kwamba hali ya kina mama ikoje kwenye eneo la lishe.
Mm.
Tukiangalia kwenye sera zinatuonyesha kutokana na tafiti ama tafiti za kidemografia za mwaka 2022, matokeo yale ya upande wa afya wakati wa sensa iliendana na utafiti kwenye masuala ya afya na lishe.
Mm.
Kwenye lishe tunaona kwamba kati ya kina mama wajawazito 100, akina mama 58 wana changamoto ya upungufu wa damu.
Mm.
Na kati ya kina vijana wetu, vijana balehe wetu hao ambao wapo kwenye umri wa kwenda shule.
Mm. Mm.
Kati ya kina vijana 100 shuleni pale, hata kama kijana wako yupo pale shuleni, tukaita watoto 100 waliopo pale shuleni, 59 wana changamoto ya upungufu, almost ni 60 sasa.
Mm.
Zaidi ya nusu wana changamoto ya upungufu wa damu. Ni viashiria vyote ambavyo vinatupeleka kwenye hali sio nzuri. Na tukiwachukua kina mama ambao wapo kwenye umri wa kuzaa, kwa maana kwamba kutoka miaka 15 mpaka 49 ndio tunaita umri wa kina mama kwenda kwenye umri wa kuzaa.
Mm.
Kati ya kina mama 100, 42 wapo kwenye changamoto ya upungufu wa damu. Na tunavyojua upungufu wa damu kwa mama zetu ni moja ya kiashiria ambayo kinamweka mama kwenye hatari ya wakati wa kujifungua.
Mm.
Kwa sababu wakati wa kujifungua atatakiwa kupoteza sehemu fulani ya damu. Sasa kwa maana ipi sasa inaipelekea kwamba familia itakapokuwa kwamba ina mjamzito tayari lazima familia ikae kwenye hali fulani ambayo hata kwenye uzalishaji, maana lazima wawepo watu ambao wanaandaliwa kwa wakati wowote, watatakiwa kwenda kuchangia kwa namna moja ama nyingine damu ambayo atatakiwa aongezewe, kwa sababu sana upungufu wa damu, kwa hiyo atatakiwa aongezewe damu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo maana yake nini? Kwenye familia lazima aandaliwe mtu kwa ajili ya kuchangia ile damu ili store ya damu endelee kuwepo. Sasa ni moja ya kitu ambacho naona ni changamoto kama taifa, ambalo ni kitu ambacho kinakwenda kututumia gharama kubwa kwenye kuendana na hiyo matibabu ya kipindi mama anapokuwa mjamzito.
Mhm.
Sasa ni nini ambacho kama serikali tunafanya? Ni tujitahidi sasa kwa namna moja ama nyingine tukazuie hizi changamoto zinatokana na upungufu wa damu.
Mm.
Sasa ni nini ambacho tumefanya kama serikali? Tumekuja na program moja hapo ya kuhakikisha kwamba pamoja na kwamba vitamini na madini ndio sehemu kubwa ambayo inachangia kwenye eneo la masuala ya damu.
Mm.
Maana tunasema unapokuwa na upungufu wa vitamini, madini chuma, ambayo ndio sehemu kubwa ambayo yanahusika kwa kiwango kikubwa kwenye eneo la damu. Maana unaposema na upungufu wa damu, maana una upungufu wa madini chuma kwenye mwili.
Mm.
Na ndio maana unaona kina mama wanapokuwa aidha wajawazito, mama anapenda kula ule udongo. Ule udongo ni ile harufu, ama mvua ikinyesha mwanzo mwanzo, nafikiri kuna kipindi wewe unasikia kwamba kuna kama harufu fulani kanavutia.
Mm. Mm. Kanavutia.
Sasa kale harufu ni madini chuma yale. Sasa mama anapokuwa mjamzito huwa anapendelea ale udongo kuliko kula chakula, kwa sababu ana upungufu wa nini?
Mm.
Ile ni dalili moja hapo kwa huyu mama ana upungufu wa madini chuma.
Mm.
Sasa katika program ambayo kama serikali tumekuja nayo moja hapo ni kuhakikisha sasa kwamba Pamoja na kwamba tutapata hivi haya madini chuma kupitia kwenye vyakula ambavyo tunavila, lakini sasa aidha kwa sababu moja ama nyingine ambazo zinazitatiza familia nyingi na nini, tukasema ngoja sasa tuwe na program ambayo itawezesha kwa namna moja ama nyingine hizi changamoto za madini na vitamini familia ama mtu awe anavipata kila siku kwenye milo yake, kwenye mlo wake, kwa sababu katika hali ya kawaida tutakuwa kwenye ile milo sita upate yale makundi yote yanayotakiwa kwenye mwili.
Mm. Mm.
Sasa kwa vile saa nyingine kwa sababu ya kiuchumi na kwa sababu mbalimbali ambazo aidha mtu hawezi kupata hivyo vitu kwenye milo, tukasema tuwe na program ambayo itamwezesha hivi vitamini na madini ambazo ni za muhimu sana mwilini, mtu awe na uwezo wa kuzipata walau kila siku kwenye mlo wake.
Mm.
Sasa hii program ni mojawapo ya kwamba tukaongeze vyakula fulani hizi vitamini na madini. Na kama nchi tumekubaliana kwamba vyakula vya nne nne ambayo ni kwenye unga wa ngano, unga wa mahindi, chumvi pamoja na mafuta ya kula.
Mhm. Mm.
Kama nchi hivi vyakula vinne tumekubaliana. Nchi nyingine zinazozunguka kwenye kanda yetu zinaongeza baadhi na zaidi ya hivyo vyakula vinne.
Mm.
Wengine wanaongeza mpaka kwenye sukari, kwenye mchele. Lakini sasa sisi kama nchi kwanza tumekubaliana hivi vyakula vinne kwamba ni lazima kama mzalishaji yoyote anazalisha kwa ajili ya kulisha jamii, lazima hivi vyakula viwe vimeongezwa virutubishi, viwe vimeboreshwa kwa kuongezwa hizi vitamini na madini, ambao kwenye unga wa mahindi kwa mfano tunakwenda kuongeza aina mbili za vitamini ambayo ni vitamini ya folic acid na vitamini ya B12 na madini ya aina mbili ya madini chuma ambayo kwa ajili ya changamoto ile sasa tunaongelea ya upungufu wa damu pamoja na zinki.
Mm. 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 Yes.
Kwa hiyo kwenye unga wa mahindi na unga wa ngano hivi vyote vinaongezwa. Na hivi kama sera ya wizara ni kwa muda mrefu ilikuwa vikiongezwa.
Mm.
Kwa mfano kwenye unga wa ngano wenyewe ni lazima tangu miaka tulipoanza kukubaliana kama nchi kama tuanze kuongeza vyakula hivi vyote.
Mm.
Kwa hiyo kinachoongezwa kwenye unga wa ngano ndio hicho hicho kilichopo kuongezwa kwenye unga wa mahindi. Lakini tulipata changamoto hapo mwanzo sasa wakati tunaanza hizi program kwamba kwenye unga wa mahindi tulipata changamoto ya teknolojia, kwamba ni teknolojia gani ambayo itakwenda kufaa kuisaidia hawa wasindikaji waweze kuongeza virutubishi.
Mm. Mm.
Ndio changamoto iliyotokea. Kwa sababu kwenye unga wa ngano ni viwanda vikubwa, hata unga wa mahindi by then tunakumbuka Bakhresa ndiye alikuwa msindikaji wa kwanza kabisa alianza kusindika unga wa mahindi wa kufungasha, kwa maana kufungasha.
Mm. Mm.
Na ili uweze kuongeza vile vitu bana, tuanze na wale wanaofungasha kwanza. Sasa alikuwa ni mtu wa kwanza kuanza ile program, lakini kaonekana huu mnyororo wa wasindikaji ni mkubwa sana, umeajiri kundi kubwa la Watanzania.
Mm.
Kwa maana kwamba unga ambao utazalishwa na viwanda vikubwa utasababisha hawa wazalishaji wetu wadogo wote watoka kwenye soko. Na sisi sera tunasema tuna promote viwanda.
Mm.
Sasa katika hilo muktadha huu kaonekana no, tutafute jinsi sasa ya kuwasaidia hawa wasindikaji wetu wadogo ambao kila siku tunasema kwamba tuna promote ujasiriamali. Na wao ujasiriamali wamekuja ni wengi, wapo kwenye huo mnyororo wa kuwa na mashine ndogo ndogo hizi.
Mm.
Kwa hiyo serikali tukawa tulitoa maelekezo kwa sekta binafsi pamoja na wadau kwamba kwa kushirikiana na sisi tunaomba sasa tutafute teknolojia ambazo zitakwenda kuwafiti hawa wasindikaji wetu wadogo wa kawaida kabisa waweze kufanya urutubishaji.
Mm.
Kwa hiyo kwa muda mrefu zaidi ya miaka kama 10-20 hivi tulikuwa tuna struggle kwa ajili ya teknolojia za kuwasaidia hawa wasindikaji wadogo.
Mhm.
Lakini tuna uhakika na Mungu kweli aliweza kutubariki mpaka kufikia mwaka 2022. Nakumbuka wakati wa mkutano wa Mheshimiwa Rais anasaini mikataba na wakuu wa mikoa, aliweza kutoa maelekezo sasa rasmi kwa Wizara ya Afya kwamba tunaomba sasa mkafanye mapitio ya ile sheria ambayo mwanzo ilikuwa na uhitaji wasindikaji wakubwa tu ndio waweze kufanya urutubishaji.
Mm. Mm.
Sasa ikawaguse na wasindikaji wa kati na wale wadogo, ili kusiwepo na kisingizio kwamba sasa watu wanashindwa kufanya urutubishaji wa hivi vyakula kwa sababu kwamba hamna teknolojia. Teknolojia sasa zipo.
Mm.
Na ndio maana tangu pale tulifanya ile mapitio na tayari imeshasainiwa ile sheria kuanzia tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka jana, kwamba sasa hivi kwa mzalishaji yoyote sasa nchini ambaye anazalisha hivi vyakula vya aina nne, unga wa mahindi kwa kufungasha, unga wa ngano kwa kufungasha, mafuta ya kula pamoja na chumvi, ni lazima uwe umeongeza hivi vitu ambavyo tumesema kwamba Ajili kuviboresha.
Mm. Mm.
Kwa mfano kwenye chumvi tunaongeza madini joto kwa ajili ya kupambana na zile changamoto za goita pamoja na changamoto za kina mama kuharibika mimba.
Okay. Mm.
Kwenye mafuta tunaongeza vitamini A. Kwa mafuta yote ya nchini sasa ambayo yanaliwa lazima yameongezwa vitamini A. Ndio maana ukiangalia kwa mafuta yalikuwa yanatoka kwa wasindikaji wakubwa yote yameongezwa vitamini A.
Mm.
Zote ilikuwa ni lazima kwa sababu kwa viwanda vikubwa.
Okay.
Sasa ni eneo ambalo sisi kama serikali sasa tunasema tunatakiwa tuende sasa kuisimamia ili wananchi waanze kula chakula ambacho sio kula tu kwamba unakula kwa ajili ni kitu gani unataka kukipata kutoka kwenye ile chakula.
Mm.
Ni lengo mojawapo kwenye hii wiki na siku ya wanawake wenzetu duniani, tumeona tuje tuwape kwamba hii ni message kutoka Wizara ya Afya ambayo kwamba tunalo lao kwa ajili ya kupambana na changamoto za kilishe zinazowafesi mama zetu na vijana wetu wale.
Okay. Peter, kabla ya kwenda kwa Stefan kuzungumzia kuhusiana na sheria ya uongezaji virutubishi, tumeona mmejikita zaidi kwa mwanamke, haswa mwanamke mjamzito au mwenye uwezo wa kupata ujauzito pamoja na kijana ambaye ni balehe. Hamkufikiria labda tuanzie kwenye miaka 0 kuendelea ili tuanze kuwatengeneza kuondokana na ili waweze kupata hivi virutubishi?
Asante. Niseme na ni wote tukubaliane kwamba kwa nchi yoyote duniani ina makundi matatu ambayo ni muhimu.
Mm. Mm.
Sisi wote ni muhimu. Sisi wote ni muhimu. Lakini tuna makundi matatu tunasema kwa nchi yoyote duniani ndio macho yote na sehemu kubwa ya gharama ya nchi hiyo inawekeza.
Mm. Mm.
Kundi la kwanza huwa ni kina mama wajawazito.
Sure.
Duniani kote. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili ni watoto wetu chini ya miaka 5.
Mm.
Duniani kote ndio eneo ambalo serikali imewekeza. Na kundi la tatu ni vijana balehe. Tunaongelea hivi haya makundi matatu huwa tunasema ndio security ya nchi. Kama tunavyosema lishe ni security ya nchi.
Mm.
Sasa haya tunaposema mama mjamzito tunategemea, ndio maana watu wanasema lilianza yai ama alianza kuku.
Mm.
Ni yai lilianza ama ni kuku alianza? Sasa ndio maana tunasema mama mjamzito. Tumemchukulia sasa kwamba alianza kuku, ndio alimtoa nani? Yai. Kwa hiyo huyu mama mjamzito kama Wizara ya Afya tuna afua mbalimbali mama anapokuwa mjamzito ambazo serikali imewekeza hela nyingi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mama kama yeye afya yake, mtoto aliyembeba kwa kipindi chote hiki cha miezi 9 anachokuwa na ule ujauzito, lazima afuatiliwe kwa karibu na kuonekana hatua kwa hatua ukuaji wa ule mtoto pamoja na afya ya mama.
Mm. Mm.
Ili baada pale kujifungua tuna afua tumeziweka kama Wizara ya Afya kwamba tuhakikishe mama baada ya kujifungua tu amnyonyeshe mtoto yule miezi 6 bila kumpa kitu nini chochote, kwa sababu maziwa yake yanamtosha.
Chochote.
Hiyo ni afua zetu. Lakini baada ya miezi 6 tuna afua ambazo zina kwamba mtoto jinsi ya kumlikiza, kumlisha kwa mwanzo mpaka afikishe miaka 2.
Mm.
Ni afua zimewekwa na zinasimamiwa, na ukienda ngazi ya chini utaziona, tuenda kliniki, nenda kwa maafisa lishe, ni program ambazo wanazisimamia kwa karibu kwa ajili ya huyu mtoto afikishe miaka 2 akue kwa hali inayotakiwa. Maana unazisikiaga zile siku 1000.
Mm.
Siku 1000 ambacho hata mama leo tukienda kule chini ukimuuliza, mama unajua maana siku 1000? Ni maana ni siku ambazo ni very critical kwa kiumbe chochote. Kwamba siku 1000 ni mama anapopata ujauzito siku ya kwanza mpaka mama mtoto yule anapofikisha miaka 2.
Mm. Okay.
Ukizihesabu zile siku ndio zinaitwa siku 1000. Na ukimkosea mtoto hapo ndani ya huo umri, ndio watu wanasema mtoto amedumaa na huwezi kulivesi hicho kitu maishani kwake kote, ataishi hivyo amedumaa.
Mm.
Kwa hiyo ni kipindi ambacho ni muhimu sana huyu mtoto alelewe kwa stage zile zinazotakiwa. Kwa sababu ninasema ile zile mama baada ya kujifungua, tunaposema mnyonyeshe siku ile miezi 6 bila kumpa kitu chochote, maana yake kwamba maziwa ya mama yanamtosha.
Mm. Mm.
Baada ya kumtoa kwenye ziwa, maziwa ya mama hayamtoshi kwa sababu kipindi hicho mtoto anaanza kufanya mazoezi, energy, anaanza kutumia sasa nguvu. Sasa ili nguvu si maana yake lazima aanze kula vyakula ambavyo vinakuwezesha nini? Ongeza nguvu, fanya mazoezi. Akitoka hapo ataanza kutambaa. Akishaanza kutambaa ataanza kukimbia. Sasa hizo zote ni kukua kwa kiumbe. Sasa hakuna hata stage yoyote unatakiwa ikwepe. Ukiikwepa maana kuna mdestroy nini? Mtoto.
Mtoto, unamharibu mtoto. Na ndio maana mama akijifungua leo, baada ya miezi miwili unampa mtoto chakula.
Mm. Mm.
Ule utumbo wake ndani ya miezi 6 ulivyoumbwa ama alivyo mtoto, anatakiwa aendelee kuishi kama yupo tumboni.
Okay.
Ndani ya miezi 6 anatakiwa aishi kama bado yupo tumboni. Kwa hiyo maziwa yako tu yanamtosha.
Mm.
Sasa tunapoanza kumpa kitu kingine, maana kuna mvuruga mtoto.
Mm.
Kinga zake zinaanza kupambana na kitu kwamba ni foreign, ni kitu gani ambacho sio cha kawaida kinaingia mwilini.
Mm.
Kwa hiyo unaanza kumsababisha mtoto aanze kuhisi kuna kitu ambacho sio cha kawaida. Sasa kwa hiyo kinga bado angeendelea kunyonya miezi 6 kama alivyokuwa tumboni na kinga zake zikuwezwe vizuri na nini, unaanza kumpa kitu ambacho kina distort.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana tunasema mnyonyeshe, na hiki sisi ni vijana, nyie bado ni vijana, mnaweza mkaenda mka practice. Kama na mtoto wako aidha hapa katikati alinyonyesha kabla, na saa hizi mwambie mama tunamnyonyesha mtoto wetu mpaka miezi 6.
Mm.
Na wewe ukiwa kama baba msimamizi, mwangalie huyo mtoto na watoto wengine.
Mm. Okay.
Mtoto atakuwa ni kwanza hatapata na changamoto za kuugua ugua, malaria, sijui nini, kinga zake zimekamilika.
Mm.
Cha pili, mwangalie mtoto yule darasani, ile uwezo wake wa kufikiri unakuwa upo juu.
Mm.
Babu umechelewa, nakuuliza babu, mbona unachelewa bwana? Sita tu kila siku naona unatugongea gongea tufungue mlango ni.
Mm.
Kwa hiyo anahoji. Lakini baadaye ukimwambia sasa mwanangu twende tukaone nachelewaga wapi, anakukuta unaenda kutoka ofisini kupitia kwenye biashara na nini. Kumbe baba huwa anachelewa kwanza. Ni nini reasoning?
Mm.
Kwamba mtoto alikuwa anakakomaa na kinga na mwili wake ukawa upo sawa. Na ni eneo ambalo wengi sana tunakosea kwamba kwenye malezi ya kwanza ya mtoto.
Mm.
Mtoto anatakiwa alelewe kama vile unavyomwona kuku akishatotoa vile vifaranga vyake anavyovilea.
Mm.
Lakini sisi sasa kuna mahali tunakosea. Baada ya pale umeshajifungua na mtoto haja, yaani hamna follow up ya malezi yake. Kwa hiyo ni eneo moja ambalo kama Wizara ya Afya tumewekeza kwa kiwango kikubwa kwa ajili ya makuzi na malezi ya watoto wetu.
Mm.
Na baada ya miaka 2 imefikiwa, ndio tuna afua mbalimbali za kuhakikisha mtoto huyu aende kliniki. Tuwe tunampima kila mwezi kujua makuzi yake kwa kumpima urefu kulingana na umri wake, uzito kulingana na umri wake, ambayo ndio mahitaji yanayohitaji kwenye mtoto yote anapokuwa.
Mm. Mm.
Mpaka baada ya miaka 5 tunasema sasa huyu mtoto kwa minajili ya nchi yetu kama Wizara ya Afya tumemfikisha kwenye ule umri sasa kusema kwamba huyu ni taifa la kesho.
Mm. Mhm.
Na baada ya pale ndio maana kama serikali tuliweka utaratibu sasa tunamtoa Wizara ya Afya tunampeleka elimu, Wizara ya Elimu, ili Wizara ya Elimu sasa ianze kumkuza na kumpati knowledge za kidunia kwa ajili ya kuisaidia Tanzania ya kesho.
Mm.